Nisi, Jehova Elishadai, Jehova Adonai, majina yote mazuri ni ya kwako wewe muumba wetu. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni baba yetu. Hakuna mfano wako wa kufananishwa na wewe, hakuna kabisa. Ni Mungu uliyekuwepo na upo na utakuwepo siku zote za maisha yetu. Ninakushukuru sana Baba kwa kutupa neema na rehema kupata kibali cha kuwepo tena katika hema lako mchana huu. Sifa na utukufu na heshima na adhama na ibada, matukuzo yote narudisha katika kiti chako cha enzi, kwa maana peke yako unastahili, e Bwana. Asante Roho Mtakatifu, maana umeanza nasi ibada hii na hata sasa bado tunakuhitaji sana katika maisha yetu. Asante kwa ajili ya neno ambalo umeandalia mbele yetu, ukaseme na maisha yetu. Roho Mtakatifu, tuko tayari Baba yetu wa mbinguni, hatuna mwingine wa kumtumaini, cha kutumaini hatuna bila damu yako Yesu, ikatutakase na kutuosha wakati tunapoenda kusikiliza neno lako Bwana. Damu ya Yesu ikafungue ufahamu na akili zetu, Mungu wa mbingu na nchi, ili tukapate kuelewa maandiko yako matakatifu na masikio yetu yakafunguliwa isikie sauti yako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nami mtumwa wako ninaenda kinyume na kila kazi za shetani mahali hapa, roho za uharibifu, roho za ukengeufu mahali hapa, roho za uasi nazitiisha kwa moto na kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho ya mpinga Kristo mahali hapa na ilani na kuitisha kwa moto na kwa damu ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Na kataa roho ya upinzani mahali hapa na ivuruga kwa moto na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, ninaomba wanao tuko kimya mbele zako, mfalme mwema, tupe neema ya kwenda kulishika neno lako na kulitendea kazi sasa, katika jina la Yesu Kristo. Nami mtumwa wako ninajidhili kwako, naomba ukanitumie kama upendavyo wewe, nami niko kimya na kusikiliza wewe, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Basi tukae watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu yuko mahali hapa. Yesu Kristo anakupenda sana. Mwambie mwenzako Yesu anakupenda. Haleluya. Wangapi wako tayari sasa kwenda kusikiliza sauti ya Yesu Kristo anapoenda kusema nasi? Haleluya. Fungua moyo wako uwe wazi. Yesu ana jambo na wewe. Haukuja kwa bahati mbaya mahali hapa. Atakwenda kusema na maisha yako. Atakufungua, atakuinua tena, atakufariji. Yuko Roho Mtakatifu mfariji mahali hapa. Haleluya. Basi namshukuru sana Mungu kwa ajili ya maisha yako. Ametulinda kuanzia Jumapili tulipokutana tena wengine mahali hapa, na leo tupo. Ninambariki Yesu sana kwa ajili ya maisha yako. Basi Yesu yuko mahali hapa, anataka atuhudumie. Tutaenda kuangalia neno kwa kifupi. Kichwa cha habari kinasema Yesu anatutangazia uhuru kwa yale yaliyotufunga. Au Yesu anaenda kukuweka huru leo. Wale waliofungwa anataka awafungue. Achilia moyo wako. Mawazo yako yote yaishie kwa Bwana. Achana na mawazo ya nje, achana na mawazo ya jana au ya usiku, hata ulipotoka nyumbani. Embu mwangalie Yesu mahali hapa. Mwambie mwenzako umekuja kumuona Yesu. Wangapi wamesema wamekuja kumuona Yesu? Haleluya. Basi tuangalie kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu. Kitabu cha Luka Mtakatifu mlango ni ule wa 4. Nitasoma mstari wa 18. Luka Mtakatifu mlango ni ule wa 4 mstari wa 18, nasoma Kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa. Yesu Kristo ametiwa mafuta na Roho Mtakatifu. Amekuja leo mahali hapa akiwa na nguvu na uweza wake. Yeye ambaye ana nguvu, ana uweza, amekuja kukuhubiria habari njema ya kwamba yeye anaweza kukutoa kwenye hivyo vifungo ulivyofungwa. Yeye anayo mamlaka ya kukutoa hapo ulipofichwa. Haleluya. Haleluya. Ni wengi tumeteswa, ni wengi tumelia miaka mingi, lakini Yesu amesema leo ameshuka hapa Mlima Moria na nje wa mkoa wa Kilimanjaro, wanaoenda kusikiliza neno hili ya kwamba Bwana amekuja kuwaweka huru. Walio wagonjwa wapone tena, ambao hawajasikia habari njema za Yesu leo wazisikia kwamba alikufa akafufuka kwa ajili yetu. Ataenda kukutoa hapo ulipo. Haleluya. Walioteswa na shetani miaka mingi, leo Yesu anawafungua vifungo vyao. Tumefungwa na vifungo vya dhambi, tumefungwa na vifungo vya magonjwa, vifungo vya aina nyingi. Lakini Yesu amesema amekuja ili kuwahubiria maskini habari njema. Amekuja kuhubiria walioteseka habari njema. Amekuja kuhubiria mafukara habari njema. Amekuja kuhubiria wenye huzuni kuwa na furaha tena. Amekuja kuwatoa kwenye giza na kuwaweka kwenye nuru tena. Mshangilie Yesu Kristo. Haleluya. Umezunguka, umezunguka pande zote, haukupata pumziko la kweli, lakini pumziko lako leo liko mahali hapa ambalo ukimnang'ania yeye Yesu anakupa kupumzika tena, anakupa kutulia tena, anakupa amani tena. Haleluya tu wa Mungu. Amesema amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Amina. Umefungwa katika vifungo vingi. Usione kwamba unatembea tu unatembea, lakini viko vifungo ambavyo Yesu ameviona umefungwa navyo. Ndio maana hausogei, ndio maana hauna furaha, ndio maana hauna amani, ndio maana ukifanya chochote hakifanikiwi. Hivyo vifungo vilivyokufunga, haijalishi ni wachawi wamekufunga au ni waganga au ni mizimu ya maukoo ya kwenu, leo Yesu amesema ametumwa mahali hapa kufungua vile vifungo ambavyo vya mateso vimekutesa. Lakini Yesu amekuja kwa wanyenyekevu, kwa wanyenyekevu ambao hawajiinuinui. Wanasema na hapa mimi kesho kutwa nisipofanikiwa nitaenda kufanya hivi. Hapana, amekuja kwa wanyenyekevu waliopondeka mioyo yao. Wanaposikia neno la Bwana wanasema ni mimi Yesu, niko mahali hapa, nimefungwa, natamani unifungue. Haleluya! Yesu anajua shida ulionayo. Yesu anajua mawazo ulionayo. Yesu anajua yaliyo sirini mwako, hata usiyoyajua wewe, yeye anayajua. Wewe unasema kwamba ninaumwa tumbo, haujui ni nini kilichoko ndani ya tumbo. Unaweza kusema ni minyoo, labda ni vidonda vya tumbo, ni kitu fulani nimekula ndio maana tumbo linauma. Lakini Yesu anajua nini kinachokuumwa ndani ya tumbo lako. Haleluya! Kwa hiyo amekuja kwa wale walionyenyekea, Wanaonyenyekea wanaposikia neno la Bwana wanashuka, wanasema ni la kwangu Yesu, ni mimi Baba nimefungwa, ni mimi mwenye dhambi, nimekutenda maovu, ndio maana sikuvuka. Maana neno katika Isaya anasema maovu yenu ndio yanayonifarakanisha na ninyi. Useme sasa ni mimi mwovu, natamani nitakaswe, natamani nisamehewe na wewe Yesu. Anataka waliopondeka. Amekuja kutangazia uhuru kwa wale waliopondeka na kunyenyekea mbele zake. Haleluya. Ukisoma kwenye Isaya 61 pale utakuta jinsi ameorodhesha haya mambo. Kwa akisema amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena. Unaweza ukasema kwamba ni vipofu wale ambao hawana macho hawaoni. Hata sisi tuna macho lakini hatuoni. Una macho lakini hauoni. Ndio maana imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ukiambiwa unaenda kupokea mtoto huamini. Lakini wenye mioyo iliyopondeka na wanaposikia neno wanasema ni la kwangu Yesu. Unaambia nenda kapokee biashara kubwa kubwa, unaanza kuwaza ni wapi nitapata wapi pesa, nitaendaje? Lakini Bwana anasema kama una moyo kupondeka na kunyeka, unasema ni mimi Yesu naenda kufunguliwa haya macho, nione baraka zangu, nione biashara kubwa kubwa, niweze kuona watoto, nione ndoa yenye amani, nione afya. Ni mimi ambaye naenda kufunguliwa haya macho. Haleluya. Amekuja kufungua. Anasema na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa. Umepita mahali pagumu mpaka hauoni tena kwamba Yesu anaweza. Lakini amekuja kukutangazia leo ya kwamba anafungua hayo macho yako uone neno la Mungu linapokuambia usiogope, na kweli usiogope. Anakuambia songa mbele, na kweli usonge mbele. Pokea na upokee. Macho ya rohoni yaone aliyoko mbele yako. Leo tamani Yesu akafungue macho yako ya rohoni ili ukaone tena. Macho yamefungwa na shetani ili usione baraka zako. Macho yako yamefungwa na shetani usione uponyaji wako. Macho yako ya rohoni yamefungwa, lakini Yesu anasema kwa wale wanaokubali neno lake, leo unaenda kufunguliwa. Utaona yaliyoko mbele yako. Utaona rohoni baraka zilizoandaliwa na Bwana. Maana kwa Bwana amekuahidi kukubariki, atakubariki. Haleluya. Hautakuwa wa kulia tena. Hautakuwa wa kulalamika tena. Utafunguliwa macho. Utaona huduma yako ilivyo kubwa. Utaona karama yako Bwana aliyoweka ndani yako ili umtumikie Bwana. Haleluya. Utaona uponyaji wako. Umeteswa na umesetwa, anasema na kuwatangazia uhuru waliosetwa. Umesetwa, umeteseka, adui amekufanya mtumwa wake, umeona giza tu. Alafu unajua mtu wa Mungu, mfungwa, umefungwa, hauko huru. Wafungwa wako huru, wanawekwa gerezani, wanakaa sehemu moja tu, yamkini kidirisha kimoja kiko juu, hata hawezi kuona watu wanapita nje, hawana uhuru wowote. Ndivyo shetani alivyokufunga. Hauna uhuru wa kufanya chochote unachotaka kufanya mwenyewe. Unasema nitalima mwaka huu, nikivuna hayo mahindi tu au maharage, nikipata mazao nitaenda kuyauza, nitajenga nyumba. Unalima, mtu wa Mungu, yale mawazo uliyoyawaza wewe, shetani ameshafunga. Utaweza ukalima ukavuna, lakini ile hela usifanye kitu chochote. Nini? Huna uhuru, maana umefungwa kwenye kifungo cha adui. Lakini Bwana Yesu anasema leo amekuja kutangazia uhuru kwa waliosetwa, kwa walioteswa, kwa walioshushwa chini. Shetani na mawakala wake walikukaza, wakasema hatafanya chochote, atapata pesa hata ila itaishia hospitalini. Leo umepokea hela yako, unasikia mtoto anaumwa. Shuleni unatakiwa ada. Ndio, umelipa ada, lakini mtoto amesoma? Hapana. Ulitaka asome vizuri ukalipa na ada, unaambia mtoto anaumwa. Nini? Adui ametaka kukutesa. Unataka upandishwe cheo, Lakini adui amekusetia pale pale, hakuna kupandishwa cheo, hakuna kuheshimika, hata ndugu na jamaa hawakuoni wewe unafaa. Yesu amesema leo amekuja kutangazia uhuru wale waliokuwa wamefungwa, hawajielewi, hawana amani, hawawezi kufanya chochote wenyewe kwa akili zao na fahamu zao. Leo nimekuja kuguza hizo fahamu, nimekuja kuwatia nguvu ili muweze kutembea tena, ili muweze kusonga mbele, ili mkamuone Bwana. Pokea baraka zako, pokea kwa jina la Yesu, pokea macho ya rohoni, ona baraka zilizoko mbele yako kwa jina la Yesu Kristo. Yesu akuweke huru leo. Yesu Kristo akuweke huru. Wanaokubali na kutii neno la Bwana wawekwe huru kwa jina la Yesu Kristo. Na kuombea Yesu akuweke huru, fanya unavyotaka wewe mwenyewe, sio shetani akubali, sio shetani akupangie kazi wewe. Yesu akuweke huru, akufungue kwanza macho ya rohoni yaone, alafu akufungue kwenye hilo gereza ukawe huru, fanya unavyotaka. Haleluya. Amekuja kuwatangazia wale wote ambao wamefungwa hivyo vifungo, leo anaenda kuvikatakata na kukufungua kwa jina la Yesu. Haleluya. Amekuja kukufungua yaliyoko rohoni na yaliyoko mwilini. Haleluya. Vifungo vya rohoni na vya mwilini, lazima Yesu anaenda kukufungua ukikubali, alafu anaenda kukuacha huru. Uwe huru kuanzia leo, upone magonjwa yote. Umaskini leo ni bye bye. Waliokamata uchumi wako leo waachie. Waliosema watakufukuzisha kazi leo hawatakufukuzisha tena. Waliokukataa sasa hivi watakukubali. Waliokudharau watakuheshimu. Yesu akuweke huru kuanzia sasa hivi. Haleluya. Naomba tena tuangalie kwenye kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohana mlango ni ule wa 9 mstari wa 39. Yohana Mtakatifu mlango wa 9 mstari wa 39, nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wasioona waone, nao wanaoona wawe vipofu. Hamjaelewa? Narudia. Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wao wasioona waone, nao wanaoona wawe vipofu. Amekuja kuhukumu wale wanaosema tunaona, tunajua, haiwezekani. Hata wamesema wameokoka, hawatatoka hapo walipo. Kiswahili sasa wanasema hatatoboa. Hao sasa ndio wanaona, wanawafinyilia nyie ambao waliwafinya wakawafunga kwamba msisonge mbele. Yesu anasema hao wanaoona, hao wanaokuketisha chini, wanaojiona kwamba wana akili, hekima na maarifa ya kidunia. Bwana amesema kwamba wanaojiona, amekuja kuhukumu wale wanaoona kwamba hii dunia ni mali yao, vyote vilivyo ni vyao. Sasa wanaenda kupigwa upofu. Wewe ambaye umenyenyekea kwa Bwana, usione hizo raha, unaenda kufunguliwa macho yako, unaenda kufunguliwa. Anahukumu wale ambao wanakufunga wewe katika vifungo vya yule adui shetani. Tena wakaandika kabisa hata kwenye mikono yako. Ndio maana mikono inawekwa X au imeambiwa kwamba ni ya kuzaa mapoza. Wakafunga mpaka na mikono yako, wakasema kwamba hiyo mikono, kila kitakachoshikwa na mikono yako kitafanikiwa. Utahesabu hela zitapotea. Utaanzisha biashara yako na hiyo mikono, maana mikono ndio nayoshika, hautafanikiwa. Wewe unakusema biashara yangu haiendi, Biashara imekufa. Wako waliokufunga ambao wanajifanya wanaona, lakini Yesu amesema nimeleta hukumu kwa hao wanaoona wasione tena, walioitwa vipofu wakapate kuona. Mikono yako sio ya kupata hasara. Mikono yako sio ya kuzaa mapoza. Yesu amekuja kuweka huru mikono yako sasa. Amekuja kuitakasa, amekuja kuiosha. Haleluya. Kila utakachokifanya chochote kile, Yesu atakwenda kukibariki. Kitaonekana. Utapakata watoto watakuwa wasomi, watakuwa watumishi wa Mungu, hawatakuwa walevi, hawatakuwa mazezeta, hawatakuwa makahaba wala waizi. Watashikwa na mikono iliyotakaswa kwa damu ya Yesu. Atakutoa mpaka kwenye vifungo vya mikono yako. Mikono yako itakuwa ni ya baraka. Mikono yako itakuwa ya faida. Walikufunga. Yesu amesema amekuja kuwatangazia uhuru kwa yale yaliyokufunga. Ni pamoja na waliokufunga wewe mikono yako. Maana hata kama miguu imefunguliwa unapiga hatua, lakini mikono hakuna kitu inachofanya, ni hasara tu. Unaweza ukafungua duka mtu asikanyage hapo. Si ulishika kwa mikono yako, ukahesabu hela ukaviweka vitu dukani, watu hawakanyagi. Nini? Mikono hii. Lakini Bwana anasema haijalishi wameinenea maneno gani, wameipiga alama gani za X ya kwamba wewe hautaweza. Amesema nimekuja kutangaza uhuru kwa yale aliyokufunga katika maisha yako. Haijalishi wamefunga ndoa yako, haijalishi wamefunga watoto wako, Yesu atakuja kukuweka huru leo. Anaenda kukutoa katika utumwa. Leo anakutoa kwenye utumwa ambao shetani alikufunga miaka yote. Haleluya. Amepakwa mafuta. Ndio maana wakamshangaa, wakampa chuo. Anafungua, anasema nimetiwa mafuta nije nitangaze, mmewatesa mno, mmewahukumu, mmefanya kuwa watumwa. Lakini leo kwa kila anayenyenyekea, kila anayopondeka moyo wake, Yesu anaenda kumweka huru. Haijalishi ni kwenye biashara, haijalishi ni kwenye kazi, haijalishi chochote kile utakachokishika, Yesu anaenda kukuweka huru leo. Sisi mikono yetu sio ya kuzaa mapoza. Watatafuta neno la kukufunga tena, hawataona. Hakuna atakayeweza kusimama mbele yako. Hakuna atakayeweza kusimama kwenye ndoa yako. Hakuna atakayeweza kusimama kwenye biashara yako tena. Hakuna atakayeweza kusimama kwenye huduma yako. Hakuna, nakataa. Yesu amesema amekuja kutuweka huru leo. Ametangaza kufunguliwa kwenu leo. Ametangaza kukupa kusonga mbele tena. Haleluya. Yesu wetu ana nguvu na uweza na mamlaka yote. Alikuja ulimwenguni, ameushinda ulimwengu. Hakuna, ukimwamini Yesu Kristo, hakuna mganga atakayekutishia. Hakuna mizimu ya kwenu itakayokutishia. Ni sisi tu Wachaga tumezoea kwenda kuichokonoa chokonoa. Naenda pale kaburini, naenda babu, bibi, shangazi, mama, si mkasema hivi, mnaungamanika, mnaenda kuichokonoa. Hatuna shirika na watu waliokufa. Na wala washukao shimoni hawatamsifu Bwana. Sisi wenye uhai ambao tumewekwa huru ndio tutakaye msifu Bwana. Ndio maana alisema kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Akusema wafu walioko kaburini watamsifu Bwana. Hawana pumzi. Pumzi yao ilishakata. Wewe unaenda kuwachokonoa chokonoa nini? Sema sina shirika na waliokufa. Hata wewe hawakupendi, unaona unaenda kuwachokonoa na kujipendekeza tu.
Hawana shirika na wewe. Wangekuwa na shirika na wewe basi ungekuwa hauumwi, wewe ni tajiri, wewe kila unachotaka kwao unapata. Unachokonoa na kumwaga pombe na nyama na maziwa, mapaka na mambwa wanakuja kula, wanasema babu amekula. Hakuna cha babu, ni mbwa amekula ile nyama, amepita tena akashukuru, na kesho uchinje tena. Uone kama watakushangilia. Hakuna. Kwa shetani siku zote ni hasara tu. Lakini kwa Yesu wetu anasema nitawakuweka huru, nitakutoa kwenye vifungo, nitakuponya magonjwa yote, yawe ya mwilini, yawe ya rohoni. Yeye Yesu Kristo anaenda kukuponya. Leo anaenda kuweka huru hasa kwenye mikono yetu. Ataitakasa. Hakuna atakayeona uliloandikiwa kwenye mikono yako tena. Hebu naomba tumalizie na kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 39. Kitabu cha Mwanzo 36, 39, 23. Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mikononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya. Haleluya! Hamjaelewa? Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya. Bwana alikuwa pamoja naye. Nimesoma huu kurasa wote wa 39. Bwana amekuwa pamoja naye, zimeandikwa mara 4. Ulioko mahali hapa Bwana yuko pamoja na ungesha kufa. Bwana alikuwa na Yusufu mara 4, imeandikwa pale. Nini? Yusufu alimcha Bwana. Yusufu alimheshimu Mungu, na ndio maana Mungu akamheshimisha Yusufu. Haleluya. Yusufu tunaelewa habari zake, historia yake. Aliuzwa, ameenda mpaka mkononi mwa Potifa. Bado Mungu amekuwa pamoja naye. Amesingiziwa kumdhihaki mke wa Potifa, lakini bado pamoja na mke wa Potifa kumshitaki kwa mume wake na wale waliokuwepo kwamba alitaka kunidhihaki, angalieni na nguo yangu aliyoniachia. Yusufu anasema ya kwamba nimkoseeje Mungu wangu? Nimtendeje dhambi Mungu wangu? Akakataa. Maana yule mwanamke alijua kwamba hapa tayari nimeopoa kijana mzuri, ana umbo zuri, ukimwangalia ni mweupe, anapendeza. Mwanamke akamtamani. Lakini Yusufu akasema nimtendeje Mungu wangu dhambi? Akaja akamshtaki, amekamatwa, amewekwa gerezani. Lakini na kule gerezani Mungu alikuwa pamoja na Yusufu. Kwa sababu unaambiwa mfalme, wakati Yusufu amepata kibali mpaka gerezani, akawa mkuu wa wale ambao wamefungwa na mfalme, akawa amewekewa wote wawe chini ya miguu yake, mikono yake, aseme anachokitaka Yusufu. Ni kwa sababu amenyenyekea na kupondeka mbele za Bwana. Bwana anaendelea kumtetea na kumpigania. Yusufu amepata kibali mpaka anaonyeshwa ndoto, anaota ndoto zinaenda kwa mfalme, wanasema yuko wapi huyo Mwebrania aje kwangu? Nini? Bwana yuko pamoja naye. Haleluya! Pamoja na yote aliyoyapitia Yusufu, tunaambiwa kwamba Bwana akamuinua, Bwana akamweka huru, akaenda kuwa waziri mkuu na vyote vikawa mikononi mwake. Kumtoa kwenye lile gereza, unaambiwa kwamba haijali mke wa Potifa aliyemshitaki alikuwepo wakati Yusufu anainuliwa kuwa waziri mkuu.
Aliona kabisa kwa macho yake. Sijui hapo alifanya nini au alimwambiaje mume wake, lakini tunasema ni Mungu alitaka Yusufu ainuliwe katika lile gereza, akamheshimishe kama yeye alivyomheshimisha. Hakutaka kutenda dhambi kwa kumwaibisha Yesu. Yesu akasema na mimi kwenye hilo gereza watajua ya kwamba niko pamoja na wewe. Wakati Yusufu anainuliwa kuwa waziri mkuu, ndio neno linasema kwamba mfalme hakuona lililokuwa mkononi mwa Yusufu, kwamba alikuwa ameandikiwa kwamba huyu ni mbakaji, alibaka mke wangu, alibaka ili. Mfalme hakuangalia kilichokuwa mikononi mwa Yusufu. Ndivyo Bwana Yesu anaenda kuona leo, hakuna kilichoandikwa kwenye mikono yako ya kwamba wewe ni wa hasara, ya kwamba wewe ni wa kuzaa mapoza. Yesu anaenda kukuweka huru leo. Tukilinda sifa ya Yesu Kristo, ukiulinda wokovu ulio nao, ukiangalia hicho cha thamani kilichoko ndani yako, ukatetemeka, ukasema Yesu niliona siwezi nikamweka hapa nikaenda kufanya tukio hili. Maana wengine anasema namweka Yesu hapo alafu niende nikapambane nitarudi. Yesu akaagi kukusubiri ukatende dhambi alafu aingie tena kwako. Ukishachafua hilo hekalu lake haingii tena. Hata Roho Mtakatifu anakasirika. Ni mpaka utubu. Kwa hiyo Yusufu alilinda heshima ya kumheshimu Mungu na Mungu akamfanya mfalme. Hakuja kujua tena wakati Yusufu anaambiwa, Yusufu teka gerezani, nyweni nywele zake, mtoeni haya manguo machafu ya gerezani, mvalisheni na pete, mleteni kwenye ufalme wangu, atamiliki kila kitu. Mimi tu nitaitwa mfalme, lakini vitu vyote viko mikononi mwa Yusufu. Ndivyo Bwana anaenda kukutoa katika utumwa wa shetani, anaenda kukuweka huru. Hakuna kitu kibaya kama kukaa gerezani. Unakaa una uhuru. Uliko gereza lako liko leo hauna uhuru. Uko kwenye gereza la umaskini. Kila siku unalia umaskini, umaskini tu. Sina, sina, sina hata nauli, sina hata sadaka sina. Wewe umejihesabia kuwa kwenye hilo shimo au gereza la umaskini tu, unataja hicho tu. Lakini Yusufu akasema simwaibishi Mungu wangu, mimi nitajitoa hata kama ni mke wa rais. Una kila kitu, unasema utakalolisema mume wako atalifanyia, nikitaka chochote ili nilale na wewe nitapata. Sitaki, mimi namheshimu Mungu wangu, najua yuko pamoja na mimi. Yesu atakuwa pamoja na wewe, Yesu atakuwa pamoja na wewe. Amekuja leo Yesu mahali hapa, atakayewachia moyo wake wazi, atakayekubali kunyenyekea kwa Bwana, amekuja kukutangazia uhuru kwa chochote kile kilichokufanya ukawa mtumwa, ukawa huna amani, huna furaha, huna pesa, huna afya, huna watoto, huna ndoa, huna chochote. Yesu amesema amekuja kutangaza uhuru kwa wale walioteswa, kwa wale walioteseka. Amekuja kutangaza uhuru kwako, anatangaza uhuru kwako. Haleluya. Naomba usije kanisani kwa mazoea, mtu wa Mungu. Usije kanisani kwa mazoea. Toka nyumbani kwako, sema nataka nikamuone Yesu. Leo nataka nikamuone Mungu. Leo lazima nimuone Mungu wangu, nimweleze kilichoko ndani yangu. Yeye ndiye msaada wangu, yeye kimbilio langu, yeye ndiyo teto langu. Amesema atapigana na wanaopigana na wewe. Haleluya. Jiandae kuanzia jana jamani. Usiku umeamka, nikiamshwa na wewe Mungu kwa neema yako, nitakapokanyaga kwenye madhabahu yako, nataka nikuone Mungu. Usije kumwangalia mtu mahali hapa.
Usije kumwangalia mtu. Ukimwangalia mwanadamu utarudi na mawazo ya mwanadamu. Utarudi na kusema fulani amevaaje, alichanaje, amenijibu majibu gani, mimi sitakwenda tena. Wahudumu wameniambia neno gani hili ambalo limenikwaza, ni wachungaji au ni watumishi wamenikwaza. Utakwenda kuhesabu ndani ya moyo wako watu uliowakuta na maneno waliokuambia. Lakini anayetoka nyumbani na matumaini ya kumuona Bwana, utatoka na baraka mahali hapa, utatoka na uponyaji mahali hapa, utatoka na nguvu za Roho Mtakatifu, utatoka na faraja mahali hapa. Sio uje na kilio hapa urudi nyumbani na kilio. Yesu yuko hapa amesema, nimekuja wewe baba, nimekuja wewe mama, kukutangazia uhuru hao waliokuseta. Unalia miaka na miaka, nimekuja kukuambia leo hawatakutesa tena. Wanaosema wanaona, leo nawapiga upofu, hawataona tena. Walizoea kukufuatilia mpaka nyumbani kwako, wanakufuatilia mpaka kazini, wanakufuatilia kwenye biashara, mpaka kwenye mashamba, mpaka kwenye mifugo. Kila unachokifanya na kufuatilia, wanajifanya wanaona. Leo wanapigwa upofu, hawataona njia zako tena, hawatakuona tena. Haleluya, hawatakuona tena. Kwenye Yohana amesema amekuja kuhukumu wanaoona wasione na walio vipofu waone. Anafungua macho yako ya rohoni uone tena. Uone pesa zako mali zilikuwa zimefichwa. Uone mtesi wako alikuwa anakuseta. Uone kila kilichopotea. Leo umetangaza, utafunguliwa hayo macho utaona. Maana anafungua rohoni na mwilini. Mwili wako utapona, vya mwilini utaviona tena, vya rohoni utaviona. Haleluya. Hautarudi kama ulivyokuja ukikubali Yesu Kristo aingie ndani yako, ang'oe kila pando adui aliyopandikiza. Sasa na kitabu cha Mathayo 15:13, kila pando ambalo halijapandwa na Mungu litang'olewa. Leo hayo mapando waliopanda ya kukutesa kwako, haijalishi wamepanda hasara kwako, wamekamata mikono yako ili usione mafanikio, wamekamata miguu yako ili usipige hatua tena. Leo Bwana anakata hizo kamba, unaenda kuwa huru, unaenda kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Bwana anaenda kukuweka huru na utakuwa huru kweli. Haleluya. Tuangalie tena neno la mwisho kabisa kwenye Mithali. Kitabu cha Mithali, kitabu cha Mithali mlango wa 3. Linajieleza lenyewe, sitasimama hapo kwa sababu ya muda. Mithali mlango wa 3 mstari wa 5, nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Mtumaini Bwana kwa moyo wako. Mtumaini Bwana kwa moyo wako, wala usizitegemee akili zako. Sema, sitategemea akili zangu mwenyewe. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Anaenda kukufungua mtu wa Mungu. Anaenda kukuweka huru. Leo lazima akuweke huru. Anakutoa kwenye hilo gereza la magonjwa. Anakutoa kwenye gereza la mateso. Waliokuseta leo anaenda kukuweka huru. Ili mradi umtumaini kwa moyo wako. Kwa moyo wako. Sio huku kwa Mungu, huku unatumainia wanadamu. Akili zako zinakutuma. Yesu ameniweka huru ndio, lakini kesho nikiamka naumwa hivi, nitaenda kwa mganga, kuna fundi yuko mahali fulani. Yaani unachanganya Mungu na akili zako mwenyewe. Amesema usitegemee akili zako. Mtegemee yeye Yesu ambaye amekuja kukuweka huru. Usitegemee akili zako kusema nitaenda kwa fulani atanisaidia tu.
Ukimtegemea Mungu kwa moyo wako wote, ndiye atakaye kutuma kwa mtu sahihi, ambaye hata kunyanyasa, ambaye hata kudharau, ambaye hata kutukana. Atakuelekeza yeye mwenyewe kwa mtu sahihi ambaye atakusaidia katika maisha yako. Haleluya! Mwambie Bwana, nimekutumaini wewe. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, sio nusu. Amesema kwa moyo wako wote. Elekeza moyo wako kwa Bwana, mawazo yako yamwelekee Bwana, akili na fahamu zako zote zitafakari neno la Bwana, ya kwamba limeniambia, mwanangu, usiogope, usifadhaike, hata kama duniani kuna dhiki, yeye ameshinda na wewe utashinda. Unafikiri Yesu hakujua kama tutapitia haya? Alijua kabisa mtapitia haya mnayoyapitia. Ndio maana akasema mimi naondoka naenda kwa baba yangu. Najua duniani kuna dhiki, lakini mtashinda kwa yeye anayemtumaini Bwana kwa nguvu na moyo wake wote. Haleluya. Hebu kuanzia leo, mtu wa Mungu, yeye Yesu amesema niko tayari, kila ajaye kwangu mimi ambaye nimeushinda ulimwengu huu na ninajua mateso aliyoko kwenye dunia hii, ninajua majaribu, hata mimi nilijaribiwa kule mlimani. Anajua kila kitu Yesu. Ndio maana amesema nimekuja sasa wanangu, kwa hayo mnayojaribiwa, kwa hayo mnayosetwa, kwa hayo mliofungwa nayo, badala ya kuwa kwenye nuru mnakuwa kwenye giza, hamuoni. Nimekuja kuwatangazia leo uhuru wa kufunguliwa kwenu. Anayetaka kufunguliwa leo, nampigia Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Yesu yuko mahali hapa, Yesu yuko mahali hapa. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, Mfalme mwema, Mungu mkuu, Mungu ishie milele, hakuna Mungu kama wewe. Unatupenda sana Baba yetu wa mbinguni. Kila itwapo leo unatutia moyo wa kusogea kwako, lakini sisi tumekuwa wagaidi, hatuoni, tumekuwa vipofu, hatusikii neno lako na kuliishi. Tumekuwa ni watu wa kutegemea akili zetu, mawazo yetu, njia zetu wenyewe. Baba uliyekuja kutuweka huru siku ya leo, naomba toba, naomba rehema, naomba msamaha. Tusamehe Baba, tumekukosea, tumeenda kwa fahamu zetu wenyewe, tumeziacha njia zako e Mungu, tukafuata njia zetu wenyewe. Ninaomba utusamehe, tusamehe Yesu, uko mahali hapa, neno lako haliji bure. Uko mahali hapa, yuko baba anayeteseka, yuko mama anayeteseka, watoto wa kike na wa kiume wako mahali hapa wanateseka. Bwana, umesema umekuja, umekuja, mioyo yetu iko tayari. Naomba tutakase kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani. Takasa kila mmoja Yesu kwa damu yako. Sisi wenyewe maovu yetu yametufarakanisha na wewe. Ndio maana tumekuwa gizani miaka yote, tumekuwa watumwa tuliofungwa. Umetuhurumia leo, umetuhurumia Baba. Tusamehe Yesu, samehe walioko nje ya mkoa wa Kilimanjaro, samehe wote Yesu mwana wa Mungu, ili ukapate kutuweka huru wote, tukapate kufunguliwa katika yale yote aliyotufunga maishani mwetu. Bwana, tumeteseka miaka mingi, tumelima hatuvuni, tumefanya biashara tuoni faida. E Bwana Yesu, tumefanya kazi miaka yote, hakuna tulilolifanya. Kumbe tumefungwa na adui shetani, amefunga macho yetu ya ndani, tumekuwa vipofu. E Bwana Yesu, naomba uturehemu, turehemu mwana wa Daudi, turehemu kila mmoja wetu, ukatuoshe kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani, ukafungue macho yetu ya rohoni yakaone baraka zako, yakaone wema wako Bwana, tukapate kuelewa maandiko yako matakatifu. E Mungu wetu, Yesu, situache leo. Umesema umekuja Mlima Moria, umekuja na kwa wale wenzetu wote wanaenda kufungua Gidion Online TV ili kwenda kuwafungua na kuwaweka huru. Bwana, tumekuwa magerezani, hatukuwa huru, tulitumikishwa na adui, lakini leo Baba tuko tayari, tumetubu kwako, tumerudi kama mwana mpotevu Baba, tumerudi nyumbani mwako tukisema tumekosa, tumekosa, tumekosa sana kwako Baba. Tusamehe, tusamehe Yesu, tusamehe. Tunatamani tuwekwe huru na wewe Bwana. Damu yako ya Pasaka iliyomwagika pale msalabani ikapate kutuweka huru leo, maana damu yako ndio mpatanisho pamoja na wewe Yesu, ndio ya kutupatanisha na wewe Yesu. Naomba ikampitie kila mmoja aliyesikia neno lako Bwana, tukaoshwe na mikono hii ambayo adui aliikamata kwa miaka mingi. Kila tunachokishika kwa mikono yetu hatupati faida. Tazama, mfalme anasema hakuona neno liloko katika mikono ya Yusufu. Nasi leo Bwana tunatamani ukapate kutuweka huru kama ulivyomweka Yusufu huru akawa waziri mkuu. Na sisi tuliodharaulika, tuliotupwa, tuliosetwa, leo ukamweke huru kila mmoja, akaone ndoa yake furaha na amani, akaone watoto wake wakiponywa tena, akaone biashara yake ikiponywa tena, akaone kazi yake akinuliwa mashambani, akilima na kuvuna, akifuga na mifugo, akaone faida kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Baba, mkemee yule alaye sasa, maana watoto wako tumerudi katika mikono yako iliyo salama, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante. Asante kwa kusema na maisha yetu. Nami mtumwa wako ninarudisha sifa na utukufu kwako katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuongeze tena makofi mazuri kabisa kwa ajili ya ushindi. Haleluya. Amina. Amina. Amen. Tumepokea na tunaamini leo tunaenda kushinda zaidi ya kushinda. Amina. Tunaenda kuheshimishwa kama Yusufu. Amina. Kila mtu aseme mimi ni Yusufu siku ya leo. Amina. Basi tumwambie mama mtumishi, ubarikiwe sana na Mungu. Amina. Ninapenda niwakaribishe kwenye kipindi cha shuhuda. Ninajua yapo mengi Mungu aliyoyatenda. Wako kutoka wamefika mahali hapa walikuwa na vifungo, lakini kupitia somo la leo Mungu ameenda kuwafungua na walishafunguliwa na wazidi kumuona Mungu isivyo kawaida. Karibuni sana watu wa Mungu. Najua wako wengi wametendewa sana. Jumapili iliyopita tulisema tamani Mungu akufanye kuwa shuhuda. Haleluya. Tukasema Jumapili ya leo tunatamani kuona msafara wa watu wakimshuhudia Mungu. Basi ninatamani kuona watu wakisogea mbele kwa ajili ya kumshuhudia Mungu. Amina. Karibuni watu wa Mungu. Tulinyosha mikono wenyewe tukasema leo tutamshuhudia Mungu matendo makuu. Tunatamani kuona watu wakimshuhudia Mungu mahali hapa. Karibuni sana. Sio mmoja tu, kuna na mwingine tena ametendewa na kuna na mwingine tena. Haleluya. Tusogeeni mbele watu wa Mungu, tumshuhudie Mungu. Yapo mengi Mungu ametenda kwenye maisha yetu. Kwani kuna ambaye hajatendewa mahali hapa? Kuna ambaye hajatendewa? Basi karibuni tuje tumshuhudie Mungu. Karibu mama. Karibu tena na mwingine. Karibu mama. Tuambie majina yako, umetokea wapi, nini Mungu alichokutendea kikubwa kupitia madhabahu ya Mlima Moria siku ya leo unatuambia unakuja kumshuhudia. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Basi kwa majina naitwa Paulina Joseph Matingo.
Karibu.
Nakaa maeneo ya KCMC.
Amina.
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 Napenda kumshuhudia Mungu matendo makuu aliyonitendea. Mungu kwangu, la kwanza namshukuru kwa afya niliyo nayo.
Amen.
Pia namshukuru kwa kutoa kibali na fursa ya mimi na wewe kufika ibadani siku hii ya leo. Amina.
Amina, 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 amina.
Basi mimi Mungu kila itwapo leo ninapokwenda kuomba ninamuona kwa viwango vya juu.
Amina.
Hachelewi wala hakawii.
Amina.
Hivi sasa shukrani ninayotaka kuipeleka kwake, ipo milima mbele yangu na majaribu yaliyosimama mbele yangu. Kwa kuwa ameenda kutenda hayo yote aliyokwenda kutenda, na hii milima pia na majaribu haya, kwa yote naenda kumuinua kwayo na nakwenda kumshukuru siku hii ya leo. Nina sadaka ya shukrani, naomba mnisindikize.
Amina, asante sana mama. Hebu tuambie nini Mungu alichokutendea. Iko milima umepitia, lakini kuna changamoto ambayo ulipitia Mungu akakuvusha. Hebu tuambie, kuna ambaye anataka kusikiliza shuhuda yako imponye. Karibu.
Amina. Mimi kwa kweli niliishi maisha ambayo ninayajua mimi na Mungu. Amina.
Amina.
Kwanza nilikuwa sina nyumba, maisha niliyoishi, lakini kwa maombi ya mahali hapa kwenye madhabahu ya Mlima Moria, nilikuwa sitaki nishuhudie leo hiyo kwa sababu Roho Mtakatifu aliniambia nijipange, lakini sasa limeshakuja, basi nalitoa tu.
Amina, karibu sana.
Nyumba imejengwa, ilijengwa ikafika lenta, yakajitokeza majaribu mengi sana. Lakini kwa hayo Mungu akafuta.
Amina.
Nyumba imeshapauliwa sasa, nasubiria iwekwe milango na kufungwa magrili
Amina, amina, amina.
na mengine mengi.
Amina.
Lakini kwa shukrani za leo ni kwa majaribu ambayo yamejitokeza mbele yangu na milima,
Lakini Mungu amekushindia.
Katika yote hayo, kwa sababu alitenda makubwa zaidi ya hayo ninayoyaona kwamba ni mazito kwangu.
Amina.
Ninamshukuru kwa hayo.
Amina.
Nina sadaka ya shukrani, naomba mnisindikize.
Amina mama, ongeza tena makofi mazuri kabisa. Tunatakiwa mama anatuambia Mungu anamshukuru Mungu kwa mlima uliokuwa mbele yake, Mungu ameufanya kwa tambarare. Amina. Pia anamshukuru Mungu kwa kile kidogo ambacho ametenda, anaamini ataenda kukimalizia. Amina. Tuongeze tena makofi mazuri kabisa kwa ajili ya ushuhuda wa mama. Karibu mama, tuambie majina yako.
Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, karibu sana.
Kwa majina naitwa Betty Limo.
Karibu sana.
Mimi ni muumini wa hapa Mlima Moria.
Amina, karibu.
Hebu mshangilie Yesu kwa matendo makuu.
Amina, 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 amina.
Namtukuza Mungu wa Mlima Moria kwa jinsi ya ajabu, kwa jinsi sieleza, siwezi hata kueleza, labda Roho Mtakatifu anisaidie.
Amina.
Yesu amenitendea matendo makuu mno, tena akaniheshimisha mbele ya wakuu wa nchi hii. Ni juzi nilienda kazini, nimefika kazini, sijui hili wala lile. Nimekaa pale kazini, nikasikia kwamba kuna baadhi ya wafanyakazi wataambatana na meneja kwenda kwenye bwawa la Mwalimu Julius Nyerere kule Rufiji kwa ajili ya ufumbuzi. Sasa wengi wakawa wanataka kwenda, mimi sina hili, kumbe Mungu alishanichagua siku nyingi. Jina limeshaandikwa, mimi sina habari.
Amina, amina, amina.
Naingia kwenye email kwa ajili ya mambo mengine, niangalie mambo ya kazi, mimi sijaona jina langu wala nini. Sasa wakati naongea ongea, Jumatano tunakuwaga na kikao. Kile kikao kikawa na meneja. Idara yetu ikatajwa. Hebu jamani, ni nani wataenda kwenye hiyo sherehe? Nafikiri tulishawataja majina na wameshachaguliwa. Yeye akawa anataja idara yetu. Idara ya sales line, nyinyi hamjawahi kusafiri? Wawili wakajitokeza wakasema, meneja, sisi hatujawahi. Na wewe Betty? Nikamwambia bosi, yani sijawahi kusafiri, mimi najulikana na Yesu tu, sijulikani na hili shirika.
Watu wakawa wananicheka mimi, kumbe jina langu limeshaandikwa, mimi sina habari.
Amina.
Sasa wakati ninaongea na wenzangu pale, nikasema meneja amenitaja, si ajabu nikachaguliwa kwenda. Akaniambia utachaguliwa mara mbili, kwani hujaona jina lako tangu juzi limeandikwa?
Amina. Ongeza makofi mazuri tena kabisa.
Mimi nikaona ni uongo. Nikasema mimi mtu wa chini kabisa, mimi nikaambatane na Samia, mimi haswa mimi wa chini kabisa.
Haleluya.
Nikamwambia hebu angalia, akaniambia angalia jina hilo hapo. Jamani, Mungu wa Mlima Moria atamheshimisha kila mtu mahali hapa. Kama ameniheshimisha mimi, hakuna mtu ambaye hataheshimishwa hapa Mlima Moria.
Kabisa. Haleluya.
Tunyenyekee tu.
Amen.
Yaani nimekula raha jamani, mimi sijui niwaambie nini.
Amina.
Tumeenda kwa magari ya serikali, tumefika kule, yani mimi sijui niwaambie nini, sina lugha.
Amina. Sifa na utukufu mrudishie Mungu.
Sina lugha.
Haleluya.
Na hela juu.
Amina.
Na yani mimi sijui niwaambie nini, siwezi ni mbili, lakini nina amani ya ajabu. Nina furaha ya ajabu.
Amina mama. Amina.
Namwambia Yesu, nani mbona hata sina matendo mazuri mbele zako.
Asante sana.
Mimi ni Yesu, mimi niliye yani wa chini kabisa kule kwenye mavumbi. Yesu naenda kunikalisha na wakuu.
Asante sana. Woo! Amina, amina, asante sana mama.
Yeye ni watu wa Mungu, hebu tunyenyekee. Hakuna hata mmoja ambaye Mungu hatamheshimisha mahali hapa.
Amina. Amina, asante sana mama.
Labda tuwe na njia mbili, lakini kama utaabudu mahali hapa, ukanyenyekea mahali hapa, kila kitu kiko mahali hapa.
Asante sana Mama Betty.
Nina sadaka yangu, naomba mnisindikize.
Ongeza tena makofi mazuri kabisa. Amina, amina, amina. Basi somo la neno la Mungu siku ya leo lilikuwa ni la kwake. Haleluya. Mungu alienda kumtoa chini kama Yusufu akamweka juu. Haleluya. Karibu kaka, tuambie majina yako, Mungu amekutendea nini? Muda wetu ni mfupi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mimi ninaitwa Kalisti Joseph, natoka Mlimani, maeneo ya Mweka Sungu. Nilishuhudia, niliwahi kusimama hapa nikashuhudia kwenye madhabahu